Sasa Msimbi, naona umekuja na siku umekuja kutusomea, manake hatukuelewa unavyoeleza. Mimi sijakuelewa bado.
Utavyoichukulia hivyo mimi sitaki kujua, ni shauri yako. Tunataka mimi hapa ni talaka yangu kuisha.
Una adabu wewe Msimbi.
Adabu kidogo huyu.
Umemwona hapa aliyekuoa? Unakuja kumtolea nani hapa ukali mambo ya talaka?
Mshangaa mwenyewe.
Wewe kwa vile hauna jibu, ni vile hayupo hapa. Na kama talaka, na sisi pia twaomba sana upewe hiyo talaka. Hauna maana kwetu sisi.
Licha ya hivyo, taarifa zako zote tunazo, isipokuwa huyu Mputo ndo kawa king'ang'anizi, tukang'ang'ania utafikiri basi tu, ila basi.
Atatoka. Atatoka na talaka atapewa.
Sikilizeni. Habari mwe nazo msiwe nazo, shughulikeni na mambo yenu, ya kwangu mniachie mwenyewe. Udaku tu na umbea tu kuoga.
Nani mbea? Huna adabu wewe. Sisi tuita mbea tuogi. Eh?
Wewe kinyago cha mpapure, naona sasa unavuka mpaka. Talaka utazipata upende usipende, na kwangu ondoka.
Akatafute talaka huko.
Eti nitoke kwenye kanyumba, nyumba kibanda hii kama nyumba ya bata hii. Hii pia ni nyumba.
Ondoka, hata kama nchabata iwe ya panya ni yangu. Toka kwenda, mshenzi wewe.
Toka nenda zako huko, sitotoa talaka hapo, uliota toa talaka. Hata sijui tuliona nini tukampa mpo wangu. Ufai wewe, nenda zako kabisa huko. Huyu binti huyu kumbe hana adabu huyu. Na sijui Mputo kaona nini kang'ang'ania, sijui karogwa ama kafanyaje. Allahu yaalam.
Kurogwa ama kurogwa, lakini haya yote ni wewe uliyayataka. Mimi sijui hata ulikuwa umeona nini kwa huyu binti. Yafaa mtoe kabisa aende zake.
Wallahi najuta, hata sijui ilikuwaje tukamuingiza kwenye familia yetu binti. Hana adabu, hafai kabisa.
Choka mimi nachoka, nikipata njia yoyote ya kumtoa nitamsaidia Mputo kumtoa kama hawezi kumtoa peke yake.
Hafai, hafai. Kwambia majuto ni mjukuu.
Mjukuu kweli.
Ni ile mke wangu, hivi uko sawa kweli?
Wewe ni nini? Fanya shughuli zako, achana na mimi. Ala, nishakwambia niko na mimba yako, hata nimeconfirm. Wacha wasiwasi, hii mimba siitoi, nitailea hapa, nizae hapa na kuja uone mtoto ukitaka.
Sikiliza Sakina mpenzi wangu, eh? Acha kunikazia kazia hizi siku zote hizi. Twende kejani kwangu dakika moja tu.
Wala sikukazi, ni vile tu hayo mambo unaniambia mimi sijawahi jaribu hata siku moja.
Sasa uone kama hivyo ndio itakuwa vizuri. Mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kwako, nitajivunia sana.
Kusema ukweli mimi naogopa, alafu mama aliniambia nijitunze kwa mtu atakayenioa.
Kwa maana hiyo mimi unipendi, si ndio? Kwa hivyo unaposema mama yako kwamba ujitunze mpaka mtu atakayekuoa, kwa maana hiyo sio mimi, si ndio?
Na wewe unanielewa vibaya, mimi nakupenda sana na ni wewe ndo utakayenioa.
Sasa kama unajua hivyo, eh? Na mimi ndio mumeo, mbona unanikazia sasa?
Tafadhali Tale kipenzi, naomba tu nielewe tafadhali.
Mimi naona bora tuachane, maana sababu unanipima sana wewe. Naona unipendi.
Hapana Tale, usiniache. Siwezi ishi bila wewe, nitafanya kitu yote unataka.
Sasa hapo ndipo ndipo nataka hapo sasa.
Twende basi haraka haraka juu niko karibu kutafutwa.
Twende basi chap chap.
Yes, karibu. Karibu sana barafu wa moyo wangu. Kwani tatizo ni nini? Mbona umenuna?
We bwana chifu, usitake niamini kuwa hii kazi imekushinda. Nikupa kazi yangu nifanyie, lakini naona kama bado unaregea, sijui kuna nini.
Si kwamba nimeshindwa, lakini yule kijana ni mtaalamu kwa sheria, lakini iko siku.
Bwana chifu, nakwambia mimi si mtoto, na kila mara unarudia hilo hilo neno, na sioni kama utamshika ama kama utafanya ninavyotaka mimi.
Hapana, Mi kila mara najaribu, lakini nipe moyo.
Moyo kivipi? Wakati nilivyokuambia ukimaliza tu shughuli yangu mambo yako yatakubalika. Utaenda nywe na kila kitu itakuwa sawa. Mimi bora tu unifanyie ninavyotaka.
Kuhusu ombi langu, mi sina shaka wala sina wasi, lakini nilikuwa naomba hivi angalau hata kesho twende outing.
Chifu, wewe usiwe na wasiwasi. We nifanyie. Ukishamaliza mambo yako kwangu yataenda sawa kabisa na utafurahia. Hata utaamini. Bora tu ufanye vile ninavyotaka.
Yaani Mputo na mke wake huyu ndo ananikosesha katika hii chombo, kisha wanaachana, na kama si hivyo namweka ndani.
We Tale, kuna nini?
Aibu mwanangu. Aibu. Aibu.
Nini wewe, mbona unanichanganya?
Aibu, angalia. Aibu.
Mtume!
Aibu.
Unaona sasa? Nilikuwa nakukataza ya mambo yako. Angalia sasa.
Saidia mwanangu Hamisi. Saidia mwanangu.
Ewe Tale, Tale, nilikukataza kwa wake za watu.
Saidia tu. Saidia tu mwanangu, saidia tu.
Si nilikukataza? Ona sasa.
Saidia tu. Saidia tu.
Hello. Uliniacha vibaya. Ati naogopa. Unaogopa huyu jamaa ndio maana ulitoka mbio. Hapana, ungefanya hivyo, ungebaki tu. Fanya haraka urudi basi, mimi niko vibaya. Acha nitakupigia.
Allahu Akbar. Hivi mke wangu ni ila mimi nishaikukosea wapi mpaka una yani umeamua kunifanyia hivi kwa kweli?
Wewe nao, hautanisumbua hizo maswali zako za jela jela, kila saa maswali maswali. Hautanisumbua.
Mke wangu ukiwa unaona unafanya ni sawa. Hivi leo kuangalia vile umeketi. Mke wa ustadi nzima kama mimi unakaa bila hata stara hivi. Angalia vile umevaa huko uchi kabisa, hata wageni kuja hapa hivi kunitembelea utaonaje yani kweli. Mimi mtu naheshimika hapa nje, wewe unanifanyaje lakini hivi?
Heshima ni yako huko nje, mimi sikwambii uko ustadi, usinikere. Wewe mwenyewe ni mtu wa sekunde moja tu kuisha mambo yako.
Mke wangu unajua mimi unanishangaza sana. Yaani mambo ya ndani sawa, pengine haya, pengine vile umesema hivyo, lakini mpaka uniletee mwanaume katika nyumba yangu. Sasa hiyo maneno na stara yako yanatokea wapi na wapi? Kwa mavazi yako na vile mimi mambo pengine nafanya huko inatokea wapi na wapi?
Maswali gani hizo? Wewe unajua sitosheki, ndio maana natafuta tafuta huko nje.
Unajua kutafuta kwako ungeanza kutafuta kwa kitu kwa kwenyu. Unajua vile ambavyo ulikuwa kwenyu na vile saizi umebadilika sana. Nilikuona nimepata, lakini kumbe nimepatikana. Yaani unatafuta kwa nyumba yangu, unatafuta na ni mke wa mtu.
Wewe tena koma, usinisumbue.
Oh, ya Rabbi, mtihani gani umenipa mimi mja wako? Nifanyie wepesi niweze kuupita mtihani ya Rabbi.
Master. Yule mwenye amedunga jezi ya Manchester huyo ndio kwenye mkono kushoto. Ni yeye, ni yeye.
Oya boy boy. Oya. Nani alikwambia unauza stafu zako kwa kiwanja kama ulipi ushuru?
Ah, man sikujua wewe ni fala man.
Yaani unasema ati nauza kwa territory yako? Kwani kuna land ya mtu hii area kweli?
Kijana, naona uko na heshima ndogo sana. Ulishaambia kitu unafanyia watu wanako na heshima ndogo kama wewe.
Ona unaweza niuzia miuoga. Rombo shombo tola, mbato siku zote, chuja hapa, oya Jack.
Oya.
Toa mambwala hapa.
Oya, brother, toka hapa bana. Oya.
Hivi unajiona wewe ni Bruce Lee? Unasikia wewe ni champe, unakuja kwa bizabe yangu, unadai wewe ni champe. Eh? Oya. Tusikosane heshima brother.
Uko sure kijana utamaliza kitu unataka kuanza?
Nini kwani iko nini mwana nimeka nini? Nikwambia uwezi bana. Nini? Nini? Eh.
Naona unajiona uko fit.
Ah, mimi niko bie.
Iko sawa. Ile ni warning. Nikikuja next time nitaharibu kabisa na nitachafua, hakuna msema ataingililia, sawa? Na hii iko ni funzo kwenye nyote. Nitakuja na jeshi yangu next time kama mtaki kusikia maneno. Sawa?